Lengo la kwanza ni kuwajengea uwezo wafanyabiashara wote wa mkoa wa Kilimanjaro, hususan wale wanaosafirisha mazao yao ya kilimo nje ya nchi. Lakini lengo la pili ni kuwapa huduma wezeshi, yaani kuwasaidia namna ya kuingiza taarifa zao za usajili, za kutafuta leseni na za kubadilisha taarifa mbalimbali kwenye makampuni na majina ya biashara. Kumbuke kwamba sasa hivi BRELA tunafanya shughuli zetu zote mtandaoni. Yaani hakuna huduma ile ya maandishi maandishi, barua barua tena hakuna. Sasa hivi tuko kielektroniki zaidi. Kwa hiyo toka 2018 tunafanya huduma zetu mtandaoni. Kwa hiyo tunawapa wafanyabiashara hawa huduma wezeshi hizo za kimtandao.
Mnamo tarehe 2 mwezi Agosti, yani mwezi huu, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara alifanya mazungumzo na wafanyabiashara wa mkoani Kilimanjaro ambapo walieleza changamoto katika biashara za kuuza mazao yao nchi za nje. Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa ofisi ya Katibu Tawala wa Mkoa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA, kufanya mafunzo wezeshi kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha ili kuzimaliza changamoto ambazo zinawakabili.
Changamoto tuliyoiona na sisi hasa ambapo tumeanza huu utaratibu wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni kweli wananchi wengi wafanyabiashara walikuwa wanapata shida, changamoto kwenye kuzielewa na kuzitumia taratibu zilizopo. Kwa hiyo ukumbuke, kufanya biashara hutakiwi kwenda darasani. Unakuwa na mtaji wako na nia yako na lengo lako, unaanza kufanya biashara. Sasa sheria na miongozo na taratibu zipo, lakini hakuna mahali ambapo wanawekwaga wafanyabiashara wanaambiwa sasa ukitaka kufanya biashara fanya hivi. Ndio maana hizi taasisi kama BRELA zipo kwa ajili ya kuangalia hizo gaps, hayo mapengo tunakuja kuyaziba hivi sasa. Tunagundua pengo kama hili hapa Kilimanjaro, wafanyabiashara walikuwa wanapata hii changamoto ya kusafirisha mazao yao nje ya nchi. Sasa tumekuja kuwajengea uwezo huu.
Serikali kama serikali ambao ndio baba na ndio mama ambao wanatuongoza kibiashara, walikuwa ni kama hawana ushirikiano na sisi, kwa sababu hapo mwanzo kama mnavyojua kwamba leseni, vibali vile vya kukata ili ufanye biashara ya mazao, ilikuwa mtu unakuja hapo TRA unakatiwa na nini, unaenda kufanya biashara. Lakini hapo mwanzo biashara ilipoanza, wakafika mahali kusema kwamba vibali vile havikizi mahitaji ya kufanya biashara ya mazao, vitafutwe vingine, wakati tayari tumeshakata.